Kumuona Yesu. Wangapi wanatamani kumwona Yesu? Kama mikono hii yote ina hamu ya kumwona Yesu, nikuhakikishie kuna kitu cha tofauti kinaenda kutokea. Kuna kitu cha tofauti kinaenda kutokea. Bwana hajatukusanya hapa bure. Bwana ametukusanya hapa ili atutie nguvu. Bwana ametuleta mahali hapa ili aweke kitu, aachilie kitu ndani ya maisha yetu. Hata kama tutaimba kwa sauti za kawaida, lakini kwa sababu tumebeba kitu cha tofauti, tuanze kuona matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Hicho ndicho ambacho Bwana ametukusanya mahali hapa kwa ajili yake. Jana niliwaambia Mungu amekusudia kupitia uimbaji aachilie revival na uamsho ndani ya kanisa. Lakini ili tuweze kufikia hapo, kuna kazi na assignment ambayo tunatakiwa kuifanya, na assignment hiyo inahusisha kujiweka tayari na kujiweka kwenye nafasi ya Mungu kuachilia vitu vyake ndani yako ili akutumie kama chombo. Asubuhi ya leo nataka tuongee kwa habari ya uimbaji ni utumishi kamili. Uimbaji ni utumishi kamili. Uimbaji ni utumishi kamili. Sasa watumishi wa Mungu wanaotumiwa na Mungu huwa yaani kuna vitu gani huwa vinaweza kukua pamoja na wao ili waweze kusimama kwenye hiyo nafasi. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Ukiweza wakati unanisikiliza huku unaendelea kunena kwa lugha, huku unaendelea kunena kwa lugha, itabariki zaidi. Yaani anga la mahali hapa, let us saturate it with the glory and the power of the Holy Spirit. Utukufu wa Bwana utande mahali hapa. Maana hiyo ndiyo njia ya kushikilia wingu. Wingu linaposhuka linatakiwa lishikiliwe. Njia mojawapo ya kulishikilia, unaponisikiliza endelea kunena kwa lugha hata kama ni kimoyomoyo. Utaona ibada itakuwa ya tofauti sana. Haleluya. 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 Tutembelee Bwana. Utumishi, uimbaji ni utumishi kamili. Ukiweza kunena kwa lugha kwa sauti ya chini chini, nayo itabariki. Lakini hakikisha una lile bubujiko linaendelea wakati unanisikiliza. Uimbaji ni utumishi kamili. Kitu ambacho kinaonekana sasa hivi. Kwa nini hatuoni matokeo makubwa ya huduma ya uimbaji? Ni kwa sababu waimbaji walio wengi wanaingia kwenye huduma hii bila ya kujifunza utumishi ni nini, kumtumikia Mungu ni nini. Yaani hata hapa nikianza kuuliza maswali hivi, tulivyo wengi ni wachache sana wanaelewa misingi ya utumishi. Wengi tumejiunga tu kwa sababu kuna kwaya, unaingia mle, lakini hatujafundishwa huduma ni nini na utumishi ni nini. Kama ni mwanamuziki umejifunza tu kupiga muziki, lakini utumishi ni nini? Unakuta hauelewi, hauna ufahamu wa kutosha kwa habari hiyo. Jana niliwaambia Daudi na akida, maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi. Ninachotaka ukielewe asubuhi ya leo, uimbaji wa kanisani ni tofauti na uimbaji ule wa kawaida. Approach zake ni tofauti sana, matokeo yake ni tofauti. Ndio maana hakuna kosa baya kama kujifananisha na uimbaji ule wa kawaida wa kule nje, kwa sababu unachokifanya ni cha tofauti mno. Uimbaji wa kanisani Hauwezi ukaulinganisha na uimbaji wa kule nje. Sasa tumefika mahali tunajifananisha na tunatamani kufanana na wao kwa sababu hatujajifunza utumishi ni nini. Tunaposema utumishi ni nini, ngoja leo niwape definition, inawezekana hamjawahi kuipata. Kumtumikia Mungu maana yake ni hivi. Kumtumikia Mungu maana yake ile kazi ambayo Mungu alipaswa aje aifanye, unatakiwa kuifanya wewe. Au kwa lugha nyingine, utumishi ni kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu angetakiwa ashuke aje afanye hicho kitu. Kama ni kusema angetakiwa yeye mwenyewe ashuke akisema hicho na watu wakisikie. Kama ni kutenda muujiza fulani, angetakiwa yeye ndiye ashuke aufanye huo muujiza alafu aende zake. Sasa badala ya yeye kushuka, anateua wanadamu kama mimi na wewe, anakuokoa, anakutakasa, halafu anakuamini ili muwe partners, muwe washirika wenza na yeye. Yeye akutie nguvu, akujaze Roho Mtakatifu, akujaze neno lake, ili unaposimama anapotaka kuponya, badala ya yeye kushuka moja kwa moja, anakutumia wewe usimame mbele ya watu wanaohitaji hicho kitu, halafu awaponye kupitia wewe. Hiyo ndiyo maana ya utumishi. Utumishi ni kufanya jukumu la mwenye kazi, ni kufanya jukumu ambalo mwenye kazi angekuja mwenyewe akalifanya. Kwa maelezo hayo unaona ya kwamba utumishi sio kitu kirahisi, sio kitu chepesi, ni kitu kizito. Wewe na akili zako na udhaifu wako huo ulio nao na mapungufu yako ulio nayo, usimame kwenye nafasi ambayo Mungu angesimama. Na ndiyo maana Biblia inasema tunatakiwa kumtumikia Mungu kwa kutetemeka, kwa hofu na kutetemeka. Lakini nikiangalia leo tulivyozoea huduma, tulivyozoea utumishi, tulivyozoea madhabahu, watu wanasimama tu madhabahuni, hawana hata ile hali ya kuonyesha kuiheshimu ile madhabahu. Tumetoka zake kwenye vituko vyake huko, anapanda moja kwa moja madhabahuni. Katika nyakati hizi za mwisho, kabla Yesu hajalichukua kanisa, mojawapo ya kitu kitakachotokea ni kanisa kutakaswa. Na utakaso wenyewe Mungu atahakikisha madhabahu yake inaheshimiwa. Atakayekuwa anapanda madhabahuni akiwa ovyo ovyo, atakachokutana nacho atajua yeye mwenyewe. Madhabahu ni mahali ambapo Bwana anafanya operation kwenye maisha ya watu. Madhabahuni ni mahali ambapo Bwana anakutana na watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa, waliokata tamaa. Kupitia madhabahu anaondoa, anabadilisha hizo hali kupitia kwenye madhabahu. Ndio maana madhabahu ni sehemu ya kuheshimiwa sana, maana tunapomtumikia Mungu ni kwenye madhabahu. Kwa hiyo uelewe ya kwamba utumishi sio kitu chepesi cha kukikimbilia na kupigania. Leo kuna watu wanapigania nafasi yaingie kwenye utumishi, ni kwa sababu hawaelewi content ya utumishi ni nini. Ndio maana anakimbilia, anatamani tamani na mimi niwe mtumishi. Utumishi ni kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu. Sasa jiulize, tangu umeanza kumtumikia, yaani angekuwa Yesu Na unavyopiga chombo cha muziki, angekuwa Yesu anapiga, angepiga kwa kiwango hicho. Angekuwa Yesu ndio anasimama kuhudumu, angehudumu kwa kiwango hicho. Hivi kweli Yesu anaweza akasimama hapa mbele akaishia tu kutunengulia kama ambavyo vitu ambavyo tunazidi kuvielekeza ndani ya kanisa? Kwaya zetu zinajifananisha siku hizi, mpaka kuna mashindano, zinajifananisha na watu fulani. Mnasimama mnaishia kunengua tu na kucheza na kutoka jasho, watu hawajahudumiwa. Na ndio maana maandiko yanasema katika Luka, yeye aliyekabidhiwa vingi alafu hakufanya alivyopaswa kufanya atapigwa sana. Nataka niwataarifu, hii kazi nimewaambia, alipaswa Yesu mwenyewe ashuke aje aifanye, ila amekuamini wewe akakuachia hiyo nafasi, amekupa hiyo heshima, akakuachia ili na wewe usimame kwenye huo utumishi, ufanye tu consultation na yeye akuongoze jinsi ya kusimama kwenye hiyo nafasi. Lakini nataka niwataarifu, kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha Kristo, atakuuliza wewe, nilikupa huduma hii, nilikupa kipawa hiki, ulikitumiaje? Tarajia kwenda kujibu hilo swali, ulikitumiaje? Kupitia wewe, kuna mama pale kijijini alikuwa na kazi, nilikuwa nimekusudia apone kupitia wewe. Je, hebu nipe ripoti. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini? Utajibu nini? Kuna watu 500 nilitaka waokoke kupitia wewe, kupitia huduma niliyokupa. Kama wanamuziki na waimbaji, Mungu awasaidie sana, maana nyakati hizi kuna michanganyo sana. Wengine eti ili uimbe unataka mpaka ulipwe, ili ukae kwenye drums unataka mpaka ulipwe. Unaambia leteni changu hapa, subiri siku ya hukumu ya kanisa. Unafanya biashara na kipawa, unafanya biashara na utumishi. Yo, mimi lile kanisa walikuwa wanazingua sana, walikuwa wagumu hata kulipa. Ndio maana Yesu mimi nikaona afadhali niache tu kuvifanya, niviache. Mungu amekuheshimu. Kuna watu wanatamani wewe na hicho kipawa, alafu wewe amekupa, unaanza kuleta masharti, unaanza kufanya biashara na kipawa ambacho Mungu amekupa bure, hujafanyia chochote. Nani aliapply hapa awe na sauti nzuri? Nani aliandika barua ya maombi? Nani aliandika barua ya maombi? Mungu nataka mimi niwe mpiga muziki. Nani? Anyoshe mkono. Lakini unajikuta Mungu amekujalia hicho kipawa. Na ukisoma Waefeso ile sura ya 4 na hata ile Wakorintho wa kwanza sura 12 anapoeleza juu ya zile karama, anasema alitoa hizo vipawa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, lakini pia kwa ajili ya kufaidiana. Sasa wewe sehemu ambayo ilipaswa ijazwe na kipawa ambacho Bwana amekupa, unaitumia kama dili tena, unaanza kupiga hela. Siku ya hukumu ya kanisa inakuja, utamwambia nini? Utajibu nini mbele zake? Ndio maana mwimbaji akaimba, Yesu unilinde daima, penye msalaba Milele. Hayo ni maombi mazito sana. Unilinde daima penye msalaba, nikupe leo. Je, kweli unampenda Yesu? Uko kwenye hiyo kwaya kwa sababu unampenda Yesu? Unafanya hiyo huduma kwa sababu kweli unampenda Yesu? Kitu cha pili ambacho nataka ukielewe, huduma yoyote, utumishi wowote, lengo lake ni Yesu ainuliwe, halafu awavute watu wengi wamjie yeye. Hilo ndilo lengo la utumishi, kumwinua Yesu ili aonekane, aanze kugusa mioyo ya watu, aanze kubadilisha maisha ya watu. Hilo ndilo lengo la utumishi. Kwani sisi leo tunafanyeje? Leo sisi tunataka ndo majina yetu yafanyeje? Yajulikane. Ijulikane pale Kasulu mjini yuko dada mmoja ana sauti ya kutisha. Badala ya watu waseme yuko dada mmoja pale Kasulu mjini, akisimama kuimba mapepo yanaanza kutoka. Hilo ndilo lengo. Mungu amekupa hicho kipawa ili yeye ajulikane, ili yeye ainuliwe. Yohana Mbatizaji akasema, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mhubiri wa Injili, unapohubiri nia yako ni nini? What is your motive? Je, unataka ndio ujulikane? Ndio maana wakati mwingine unatumia njia chafu ili uhakikishe umepewa nafasi ya kuhubiri. Ukiangalia nia ulio nayo, unataka wakujue wewe. Utumishi ni kumjulisha yeye, halafu wewe usihangaike na habari zako. Maana wewe anasema hivi, ukijishughulisha na mambo ya kwake na yeye atajishughulisha na ya kwako. Una wasiwasi gani? Uko busy kufanya kampeni, nipigieni kura basi. Unatoa mpaka ofa za lunch kwa wapiga kura ili uchaguliwe kwenye nafasi fulani. Lengo unataka uonekane. Nia yako ya ndani, tukiuangalia moyo wako, sio kumjulisha Kristo, isipokuwa wewe uonekane. Hapa ni mashine ya kukoboa, ni mashine ya kukoboa, inakoboa, inapembua pumba na mpunje halisi. Nia ya moyo wako unapokuwa kwenye utumishi, kwenye huduma ni nini? Maana nia ya utumishi ni ili yeye ainuliwe, aonekane, ajulikane. Yesu alisema hivi, mimi nikiinuliwa, mimi nikiinuliwa, yaani mimi Mwanamke yeyote akiniinua mimi, baba yeyote akiniinua mimi, kijana yeyote akiniinua mimi, nitawavuta wote waweze kuja. Iko hivi, kwa habari yako wewe usiwe na wasiwasi. Iko hivi, bomba linalopitisha maji, kazi ya bomba ni kupitisha maji yaweze kuwafikia wanaohitaji. Lakini na lenyewe haliachwi kavu, linalowana na lenyewe. Usisahau hilo, na lenyewe linalowana. Mnakumbuka habari ya Yesu wakati anaingia Yerusalemu, amepanda yule mwanapunda. Yule punda, zile nguo zilizotandikwa zilitandikwa kwa ajili ya Yesu, si kwa ajili ya punda. Lakini kwa kuwa punda amembeba Yesu, zile sifa zilizokuwa zinainuliwa kwa ajili ya Yesu, hata yeye alikuwa na faidi. Kwa sababu kwenye Warumi 8 anasema Mungu aliowaita akawachagua tangu awali. Anasema mahali fulani kwamba mwisho wa siku na yeye na wao akawatukuza. Lakini wewe uko concerned, hivi mimi nitapata nini? Nikisimama nikitumika hapa nitapata nini? Kumbe hiyo ni kazi ya Yesu. Kukujulisha wewe na kukuinua na kukutukuza ni kazi yake. Ukimjulisha vizuri kazi anayoifanya, na wewe pia hakuachi mkavu, unalowana na wewe. Kwa ni wasiwasi wako tu ndio unakusumbua. Kwa hiyo waimbaji kama watumishi, aishivyo Bwana wa majeshi ambaye amenituma mahali hapa, nataka niwatangazie kuanzia leo mambo ya kusimama kwenye huduma. Ukitaka wewe ndio ujulikane, hiyo roho ninaing'oa kwenye moyo wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwenye kongamano hili waimbaji wote na watumishi wote tunatoka na azimio la kwamba katika utumishi wetu tunataka Yesu ndiye ajulikane, Yesu ainuliwe, Yesu atukuzwe, Yesu aonekane, Yesu adhihirike na nguvu zake zidhihirishwe. Hilo ndilo azimio tunalotakiwa kutoka nalo, maana uimbaji ni utumishi kamili wa Mungu. Sumbua watu, unataka wako hivi, unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi eh? Mtumishi, unanifahamu? Mimi natokea pale Kasulu mjini, ndo huwa nagongea sauti ya kwanza. Ya nini yote hayo? Wewe muonyeshe Yesu, mdhihirishe Yesu, Yesu amuone kupitia wewe. Hayo yote utayapata bila hata ya kutoka jasho. Hiyo ndiyo kanuni ya utumishi. Utumishi, kitu cha tatu, utumishi unahusisha kuachilia nguvu za Mungu kwa unaowahudumia. Utumishi unahusisha yaani mtumishi kuachilia nguvu za Mungu kwa anaowahudumia. Yaani yeye afanyike bomba. Nifanye kama upendavyo Bwana Mungu, ninakuja Utumishi ni kuachilia nguvu za Mungu kwa unaowahudumia. Narudia tena, narudia tena, waimbaji wenzangu, waimbaji wenzangu, ninawaomba mkakae na kureview namna mnavyofanya huduma. Kama kuna mambo yanazuia unavyofanya huduma, ipelekee kuzuia nguvu ya Mungu kutoka kwako na kuwafikia wale unaowahudumia. Mkae kikao serious mara moja na kusema hapa tunapaswa kubadilisha. Otherwise it will be a waste of time and resources. Itakuwa ni upotevu wa rasilimali na muda. Nakumbuka maisha tunapewa mara moja peke yake. Ukiyatumia vibaya, usiposimama vizuri, ukiwa kwenye hayo maisha, ukamtumikia Mungu kwenye hayo maisha kama alivyokukusudia, usipotafuta kujua anataka ufanye nini ili usimame kwenye. Kumbuka maisha unapewa mara moja peke yake. You will never be given two chances of life. Mkakae. Nimeshaongea mara kadhaa. Kwaya zetu, mojawapo ya kitu kinachosababisha msiweze kuachilia nguvu za Mungu ni huo utamaduni ambao alafu hamshauriki hata kidogo. Hamshauriki. Watu wazima kama sisi tunawaambia, lakini mnaona hata baba nako sijui kanazungumza vitu gani. Mmeng'ang'ania kucheza mastepu 20, 100 kidogo kwenye wimbo mmoja. Stepu 100 kwenye wimbo mmoja. Unataka nini? Ndio hapo tumeufanya uimbaji kuwa burudani badala ya huduma. Tunasimama kuburudisha badala ya kuhudumia. Ziko wapi zile enzi za kwaya za Ulyankulu? Walikuwa wakisimama kama ni kwenye kongamano, wanaimba namna hii, kutano lote linajazwa Roho Mtakatifu. Lakini leo mnatuchezea sarakasi tu hapa. Alafu tukiwaambia hata hamuelewi. Kwangu ninavyoongea hivi kuna mtu ananishangaa, huyu naye katokea wapi? Nimetokea kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na maneno haya ninayoyasema ni roho na uzima. Ukiyapokea utanikumbuka siku moja. Kama tunataka kutumika, kama tunataka kufanya huduma kama watumishi, lazima namba moja, goal namba moja tunaposimama, kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, hakikisha unaachilia nguvu za Mungu. Sasa utaachiliaje nguvu za Mungu ambazo huna? Utaziachiliaje nguvu ambazo huna? Labda huko mbele tutaongea vizuri. Ili uweze kuziachilia lazima uwe nazo. Sasa unakuwaje nazo? Labda somo la mtumishi wa Mungu hapa litakuwa linajikita hata lenyewe kwenye zile funguo 7 za kupindua ulimwengu. Nina uhakika funguo mojawapo ni upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kinacho define, kinachotofautisha. Watumishi tuko wengi sana, na kuambia waimbaji tuko wengi sana, lakini kinachotutofautishaga ni mafuta na upako. Ndiyo maana wimbo mmoja unaweza ukaimbwa na waimbaji watatu. Unifanye kama vile upendavyo. Akaimba mwimbaji wa kwanza, akaimba wa pili, akishika watatu, mnashangaa anga linabadilika, mnashangaa madirisho ya Roho Mtakatifu yanaanza. Wimbo ni ule ule, tofauti ni nini? Mafuta.
Mafuta, upako, nguvu ya Mungu ndiyo nguzo kuu kwenye utumishi. Nitakuja kuliombea zaidi nikijengea msingi kwenye maandiko ya Paulo. Anasema, nilipokuja kwenu nilikuja katika udhaifu mwingi sana, lakini naliazimia. Akasema na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya wanadamu, ili imani yenu isije ikajengwa kwenye msingi wa hekima ya kibinadamu, bali imani yenu ijengwe katika nguvu za Mungu. Paulo anasema naliazimu na nalihakikisha kuhubiri kwangu kumeambatana na ishara na dalili za Roho. Maana yani anachosema nalihakikisha kila ninaposimama nahakikisha nimeachilia nguvu ya Mungu, ili mnapoamini muamini kwenye huo msingi wa nguvu za Mungu. Yesu hajafa msalabani aanzishe dini. Yesu alikufa msalabani atengeneze vyombo, atengeneze jeshi litakalo upindua ulimwengu wote uweze kumgeukia Mungu, utoke gizani. Na yani kuwatoa watu gizani, it is a matter of fighting kingdoms of darkness. Ni swala la kupambana na kupigana na falme za giza. Huwezi ukapigana na ufalme wenye nguvu alafu wewe hauna nguvu. Utumishi ni kuachilia nguvu za Mungu. Sasa jiulize, ukisimama hapa unachokiachilia ni nini? Maana hiyo ndio inatakiwa iwe goal namba moja. Njia za kuachilia nguvu za Mungu ziko nyingi. Njia ya kwanza, kwa njia ya kuomba au kuombea jambo mpaka likatokea, kama vile Eliya alivyoomba mvua isinyeshe na haikunyesha, alafu tena akaomba mvua inyeshe ikanyesha. Manake aliachilia nguvu ya Mungu ikasababisha hayo mabadiliko. Yaani aliachilia nguvu ya Mungu mpaka hali ya hewa, the weather, ikasikia anachokisema Eliya. Aukuwa ugali wa muhogo na samaki mgebuka aliyokuwa ameshiba ndio ulisababisha hayo. It was the power of God. Ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Kwa maombi yale mvua ikanyamaza. Walikuwepo waombaji wengine, lakini kwa kuwa alikuwa amesema mpaka kwa neno langu, Mungu akawa anasikia, lakini anakumbuka kifungo cha Eliya na dhabihu aliyokuwa ameitoa. Hiyo ni njia mojawapo. Njia nyingine ni kuhubiri. Kuhubiri, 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 kuhutubia. Kuhubiri ambako nyuma yake iko nguvu ya Mungu. Hiyo ni njia nyingine ya kuhubiri. Hiyo ni njia nyingine ya kuachilia nguvu ya Mungu. Kuhubiri. Na mahubiri yako nyuma yake yanakuwa yanasindikizwa na nguvu ya Mungu. Tunashangaa kuna watu hapa vichwa vyao viko vizuri, hana daftari, hana chochote, amenikodolea macho tu, haandiki chochote. Wana vichwa vizuri, watakumbuka haya yote. Mungu awabariki sana. Alafu na nyinyi mnaitikia amina, mnatia huruma sana. Umekuja kwenye semina, huna daftari, huna sijui hata Biblia hamna. Nikisema tufungue, watu wameniangalia tu. And you expect, unatarajia ifike mahali unasimama hapa, ukinyanyua mkono namna hii, watu wanaanza, nywele zinaanza kuwasisimka kule.
Unatarajia vitu kama hivyo? Never. It can't happen. Because you are so unserious. You are not serious. Kuhubiri ambako nyuma yake Matendo 2:37. Petro alipohubiri, mahubiri yake hayakuwa ya kawaida, yalikuwa yamebeba kitu cha tofauti. Matendo 2:37. Wakati anaendelea na kuhubiri, kwa sababu mahubiri yake hayakuwa ya kawaida, yalikuwa yamebeba moto, yalikuwa yamebeba nguvu za Mungu, yalikuwa yamebeba kitu cha mbinguni. Wale watu kabla ya kuendelea kuongea, maandiko yanasema hata kama haijasema moja kwa moja, lakini yale maneno yalikuwa yanawaumiza, yalikuwa yanawaumiza. Mwishowe mpaka wakafika wakanyosha mikono, wanamuuliza Petro, tumekusikia, tuambie tufanyeje sasa? Kama ni kusikia tumesikia, tuambie tufanye nini? Wakakatisha mahubiri yake. Walikatisha mahubiri kwa nini? Ile nguvu iliyokuwa inatenda kazi ndani ya Petro. Petro alikuwa anaiachilia, inaenda pamoja na ile mahubiri. Ndio maana watu wakalia, walikuwa wanafuta machozi na vitambaa namna hii, huu wakati anaendelea kuhubiri. Injili za namna hiyo siku hizi zimepungua sana. Watu wanasikiliza mahubiri mwanzo hadi mwisho, macho makavu, because there is no power. Kuhubiri. Hata kwenye Matendo 10:44 yuko kwenye nyumba ya Kornelio, wakati anahubiri namna hii, kwa sababu anaachilia na nguvu ya Mungu, wale watu walijikuta wameshajazwa Roho Mtakatifu. Wakati anaendelea, yaani Roho Mtakatifu akusubiri wawekewe mikono, wakajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni njia mojawapo. Njia nyingine ni kutamka maneno. Kwa kutamka. Kwa kutamka. Na kutamka, unaweza ukatamka kwa kuongea, lakini pia unaweza ukatamka kwa kuimba. Na